Je, unajua kwa nini watu wanazidi kukudharau licha ya wewe kuwa mwema kwao? Ni kwa sababu umekuwa shamba lisilo na uzio. Kila mtu anaingia na kutoka anavyotaka. Kama unataka dunia ikuheshimu, lazima uwe na mstari mwekundu ambao hakuna mtu, awe rafiki au ndugu, anaruhusiwa kuvuka. Hizi hapa ni nguzo saba zitakazolinda utu wako na kukupa heshima ya kifalme. Hakikisha unabaki mpaka mwisho, kwani sababu ya saba itakufanya ubadilishe mtazamo wako kabisa. Pia usisahau kusubscribe na like video hii tafadhali. Nguzo ya kwanza: mpaka wa muda wako. Uhai wako haupo sokoni. Kila dakika unayompa mtu ni sehemu ya maisha yako unayoitoa. Unapokubali kila mwaliko wa ghafla, unapopokea kila simu hata kama huna nafasi, na unapotoa msaada wa dakika za mwisho unaovuruga ratiba zako, unaitangazia dunia kuwa muda wangu hauna thamani. Watu wakijua upo available masaa 24, thamani yako inashuka kama bidhaa iliyozidi sokoni. Wafalme hawapatikani hovyo, wanapatikana kwa ratiba. Jifunze kusema hapana bila kujieleza sana. Unapojitetea sana, unawapa watu nafasi ya kubishana na maamuzi yako. Linda muda wako na dunia itauheshimu. Nguzo ya pili: mpaka wa mazungumzo na siri zako. Sio kila unachopitia ni chakula cha masikio ya watu. Ukiongea kila kitu kuhusu maisha yako, shida zako, mipango yako na udhaifu wako, unawapa watu silaha za kukushambulia au kukudharau siku zijazo. Unapopunguza maneno, kila neno unalolitamka linakuwa na uzito wa dhahabu. Watu hawaheshimu kitu wanachokijua nje ndani, wanatetemeka mbele ya fumbo. Bakisha siri za ushindi wako na maumivu yako. Kuwa na fumbo fulani. Watu wasijue kila hatua unayopiga, waone matokeo tu. Nguzo ya tatu: mpaka wa jinsi unavyochukuliwa. Linda utu wako. Usicheke na kila utani unaokudhalilisha. Kuna watu watajaribu kukuvunjia heshima kwa vazi la utani. Ukikubali kufanywa kichekesho mara moja ili uonekane mshikaji, umejiwekea muhuri wa kudharauliwa milele. Dharau ni kama mchwa, usipoizuia mapema, itakula msingi wako wote. Unavyoruhusu watu wakuite majina ya ajabu au kukusema vibaya hadharani, unatoa kibali cha wewe kudunishwa. Komesha dharau mara ya kwanza inapotokea. Usisubiri iwe mazoea. Waonyeshe watu kwa sauti thabiti na macho makavu kuwa kuna kiwango cha dhihaka ambacho hakikubaliki kwako. Nguzo ya nne: mpaka wa pesa na mikopo. Linda amani ya mfuko. Pesa inaweza kuharibu heshima yako haraka sana kuliko kitu chochote. Usiwe benki ya kila mtu na usikope hovyo. Kusema sina au siwezi kukukopesha kwa sasa hakukufanyi uwe mtu mbaya, kuna kufanya uwe mtu mwenye msimamo na nidhamu. Ukianza kuwa mtoa mikopo kwa kila anayelia shida, utageuka kuwa adui yao siku ukiwadai. Watu wengi wanatumia udhaifu wako wa huruma ili kukuibia heshima yako kupitia pesa zako mwenyewe. Linda amani yako ya kifedha. Mtu anayekuomba pesa kila siku hakuheshimu. Anatafuta njia rahisi ya kutatua matatizo yake kupitia jasho lako. Nguzo ya tano: mpaka wa maoni ya watu. Usiwe mtumwa wa macho. Heshima hupotea pale unapoanza kuishi ili kuwafurahisha wengine. Ukianza kufanya maamuzi kulingana na watu watasemaje, umekuwa mtumwa wa fikra za watu wengine na umevua taji lako la kifalme. Maoni ya watu yanabadilika kama upepo. Leo watakusifu, kesho watakuponda. Ukitegemea sifa zao ili ujisikie wa thamani, utakuwa mtu wa mashaka kila wakati. Maoni ya watu ni kelele tu za barabarani. Sikiliza sauti yako ya ndani na msimamo wako. Unapojiamini na kusimamia unachokiamini, hata maadui zako watalazimika kukuheshimu kwa msimamo wako usioyumba. Nguzo ya tano: mpaka wa watu unaoshirikiana nao. Chunguza mzunguko wako. Huwezi kuwa na heshima kama umezungukwa na watu wasio na mwelekeo, wasingiziaji, walalamishi na wavivu. Kumbuka, ndege wanaofanana huruka pamoja. Ukiambatana na watu wadogo kifikra, utabaki kuwa mdogo. Marafiki zako ni tangazo la biashara ya maisha yako. Watu watakuhukumu kulingana na watu unaokula nao meza moja. Kama marafiki zako hawajiheshimu, Hakuna mtu atakayekuheshimu wewe. Punguza mzunguko wako. Ni bora uwe peke yako ukitafuta thamani kuliko uwe kwenye kundi linalokushusha thamani. Nguzo ya saba: mpaka wa hisia. Usiwe jalala la maumivu ya wengine. Huu ni mpaka wa kulinda amani yako ya ndani. Usikubali kubeba mizigo ya hisia za kila mtu. Kuna watu kazi yao ni kukupigia simu tu kukulalamikia matatizo yao bila kutaka suluhisho. Wanakutumia kama jalala la kutupia takataka zao za kihisia. Unapojali hisia za kila mtu kuliko zako, unajiua polepole. Lazima uwe na uwezo wa kusema hapa imetosha, pale unapoona amani yako inaguswa. Usikubali mtu akufanye unajisikia vibaya au ujihisi una hatia kwa sababu tu hufanyi kile anachotaka. Amani yako ni takatifu, ilinde kwa nguvu zako zote. Sikiliza, watu watalalamika utapoanza kuweka hii mipaka. Watakuita una maringo, umejiona au umebadilika. Usishtuke. Hiyo ni ishara tosha kwamba walikuwa wanafaidika na ukosefu wako wa mipaka. Simama imara. Heshima ya kweli huanza pale unapoamua kuwa mlinzi wa utu wako. Ukiheshimu mipaka yako, lazima dunia ikuinamie.